Nini yani? Mimi mwenyewe nikihubirigi unakuta nimeweka TikTok pale video ina watazamaji labda 200,000, ina comment 500 nyingi tu pale, yani umenifungua fahamu, amen nini, ila kuna mmoja tu akiandika huna akili. Yaani huyo tu kwanza nitalikumbuka hata jina lake, alafu nitaanza kuingia profile kuangalia huyu jamani nina, ila hao wengine wote nitaachana nao. Huyu jamaa aliyeandika huna. Swali analouliza mtumishi ni kwamba kuna wakati ni kweli unaweza ukafanya mambo mazuri na mabaya, lakini ukifanya jambo baya linafuta mema yote. Sasa nauliza hiyo ni kwa nini? Mwanadamu ameumbwa na sehemu mbili za ubongo, ambao huo ubongo una sebuleni na chumbani. Tugawe kwa mfano hapa, tuseme hapa ni sebuleni, hapa ni chumbani, si ndio? Sebuleni panaitwa conscious mind na huku chumbani kunaita subconscious mind. Natumia neno sebule na chumbani kwa sababu hivi ni vitu viwili tunavyovielewa zaidi. Sasa hapa sebuleni kwenye conscious mind pana vitu kama akili. Akili iko hapa. Hapa kuna kitu kinaitwa ufahamu. Ukisikia mtu anasema huyu jamaa ana ufahamu wa mambo, uko sebuleni. Lakini huku chumbani kuna kitu kinaitwa hisia. Huku chumbani kuna kitu kinaitwa nafsi. Nafsi, umeona eh? Kwa huku kuna nafsi na hisia, huku kuna akili, ile milango mitano ya fahamu na ufahamu huko upo hapa. Sasa basi, mwanadamu yoyote yule duniani, ichukue hii kwa sababu hii itakusaidia hata huko mbeleni unavyodili na mambo, si ndio? Mwanadamu yoyote yule duniani ametengenezewa au ameumbiwa kujikinga na hatari inapotokea, yoyote yule duniani. Uzuri ni kwamba kinachopita hapa sebuleni kinaweza kufutika, lakini kikishafika chumbani hakiwezi kufutika kamwe. Mimi kama unavyoniona hivi ni mchungaji, saa hizi naonaga kusikiliza Bongo Flava ni dhambi. Lakini Bongo Flava nilizokuwa nasikiliza kipindi kile mpaka leo ninazo kichwani na hazifutiki. Hata saa zingine upo unapiga neno pale Bongo Flava inakuja. Saa zingine upo kabisa kwenye maombi unakuta kabisa watu walishachonga sana, eti Violet Simba. Unajua zile? Si ndio? Na unatamani kuzifuta hazifutiki. Movie nilizoangalia za kina Arnold Schwarzenegger, John Rambo miaka ile mpaka leo ziko hapa. Na hata najitahidi kufuta hazifutiki kwa sababu ziko tayari wapi? Ndio maana kuna kitu kinaitwa movie. Unajua neno movie maana yake nini? Movie ni kitu ambacho kina move. Yaani movie imetokana na neno move. Kina move kutoka nje kinaingia moja kwa moja chumbani. Ndio maana zinaitwa movie. Na movie yoyote ukishaiangalia huwa haifutiki. Hiyo sahau. Sasa basi, hapa kwenye hisia hapa huwa kunakuwa kuna taa mbili, nyekundu na ya bluu. Kwa sababu Mungu anataka ujikinge na hatari, si ndio? Kwa hiyo amekuwekea signal nyekundu, I mean nyekundu na taa ya bluu. Hii inamaanisha nini? Chochote kikifanyika kibaya kinapita chumbani moja kwa moja, afu kinawasha taa nyekundu. Ndio maana au kwenye taasisi yote au mahali popote, jifunze sana kuwatendea watu mema. Kila baya unalolifanya liko hapa. Hata kwenye ndoa unaweza ukawa mnagombana na mwenzako, si ndio? Ugomvi upo. Lakini kinachoua ndoa sio ugomvi, ni maneno mnayorushiana wakati mnagombana. Babangu aliwahi kumwambia mama, kwanza wewe, waligombana of course, tuko sasa jikoni. Unajua ile kuna wakati mpo jikoni, mko mnacheka tu vizuri, umetokea ugomvi. Na ugomvi ni mdogo tu, wakaanza kurushiana maneno. Baba akasema, ndio maana hata mahali sikumalizaga. Mpaka leo nilitoaga 10,000 tu. Ukiangalia mahali kipindi hicho alipangiwa 50,000, yeye akatoa tu 10,000. Kwa bado anadaiwa 40,000. Lakini ni miaka hiyo. Sasa fikiria 50,000 ya miaka hiyo ilikuwa ni kubwa.
Mpaka saizi anadaiwa 40,000. Sasa najiuliza, kwenye mila zetu mtu akifa anatakiwa umalize mahali, si ndio? Ndio wazike. Je, atamalizia 40 iliyobaki? Lakini umeona lile neno aliloongea? Huwezi jua, kumbe mama labda analo mpaka leo. Wewe upo pale mnacheka, saa nyingine umesahau. Kumbe yeye anakukadiria tu. Hii sijui nimnunulie antipemiki. Mmekaa tu sebleni mnakula vizuri tu, kumbe mwenzako anakukadiria. Hivi sumu gani inamfaa huyu baba? Kwa nini kuna maneno ulimtamkia miaka 5 iliyo bado analo? Na usimlaumu kwamba hamna tatizo, mimi vitu nilishafanya siku zile mpaka leo unavyo havifutiki. Ye mwenyewe hawezi kuvifuta, tayari vimeshaingia ndani, atavikumbuka tu. Hata ukiwa unalea watoto kuwa makini na hivyo, usilopoke tu, oh, una akili wewe, utafanikiwa. Unajua inaweza kafika kipindi ukashangaa tu mtoto amemaliza chuo, amekuja huko, yani amemaliza chuo, amepata hela, amenunua bastola, amekuja amekuua. Mpaka unajiuliza mbona hapa katikati tulikuwa tunaishi vizuri tu, tulikuwa tunampigiana simu. Kumbe yeye alisave neno fulani ulimwambiaga akiwa darasa la 4, akasema siku nikifanikiwa cha kwanza ni kununua bastola, nitakuja nikushoot. Yeye hilo analo liko hapa. Na hii ndio sababu ukifanya jema lolote, ukifanya jambo lolote baya, mtu analizingatia kuliko wema, kwa sababu baya ni taa nyekundu. Chochote tukiwaka taa nyekundu naona akili yako. Ndio maana hata ambulance unadhani kwa nini kile chekundu huwa kinazunguka? Kwa sababu taa nyekundu yani tu yani inakufanya yani hata kama yani ukikutana tu na gari inawaka taa nyekundu na au ili ujue taa nyekundu ni hatari, tutangaze hapa sawa. Alhamisi nitakuja hapa kufundisha somo muhimu sana, ila wote tuje tumevaa nguo nyekundu. Unaona sasa kila mtu anaanza kwa nini nyekundu? Lakini nikisema tuvae nyeupe it is okay. Nikisema tuvae za blue it's okay. Lakini kwa nini nyekundu? Au uje nyumbani kwangu mimi ukute sebleni kuna vitambaa tu vyekundu. Sasa jamaa, yani kuna namna tu anaona kama ni Freemason sijui ni nini. Kwa sababu taa nyekundu automatic inaleta kitu hatari kwenye akili. Kwa hiyo chochote kibaya kinachofanyika huwa kinakuwa ni taa. Wanawake kinachowasaidia wanatumia hisia, huku wanaume wanatumia akili. Ndio tofauti kubwa. Sasa wanawake ni rahisi sana kufanikiwa kwa sababu mwanamke ili aanze biashara kinachohitajika ni hisia tu, akili itakujaga mbele. Si ndio? Ndio iko hivyo. Ndio iko hivyo. Ndio maana wanawake ukiona mwanamke ana stress juaga hisia zimegoma. Ila hisia ikikubali tu mwanamke stress zina yeye hata sio tu kwenye hii biashara, hata huko mtaani maduka mengi ni ya wanawake. Mimi unavyoniona hivi nimehangaika sana, ila dada yangu mimi hajawahi kuteseka. Kwa sababu yeye hisia tu kimwambia saluni inalipa, anafungua saluni, matatizo atakutanaga mbele. Ila mimi sasa hiyo saluni ili niifungue, naanza kupiga mahesabu. Kwanza naanza kupita kuangalia saluni za watu. Nikiona kuna saluni mtu tu amekaa hana wateja, naanza inanipa signal. Nitauza kweli au sitapata wateja? Hasa kwa sababu natumia akili nakuwa na macalculation mengi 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 mengi. Ndio maana wanaume wengi hawana maisha mazuri. Of course huo ndio ukweli kuliko wanawake. Wanawake wao ni hisia tu. Kwa hiyo naweza nikakujibu sisi wanaume akili. Na ndio maana hata unapoenda kufundisha biashara, cha kwanza elewa watu wawili, huyu unayezungumzia ni mwanamke au ukishaona ni mwanaume, weka mahesabu mezani. Usimpe mwanaume mahesabu ya yani ukijiunga tu hapa miezi 3 utanunua gari kama fulani. Wanaume hawataki hayo. Onesha mahesabu kwamba bwana ukiweka 1 2 3 4 5 4 6 7 7 hapa inawezekana ukapata hiki. Uongo mwanangu? Anakuambia ukweli mwanangu. Ehe, tukipiga hapa na hapa na hapa mwanangu hatutoboi hapa tuna. Alafu mpe mahesabu marefu ya mpaka miaka hata 5 10. Ila mwanamke we mwambie tu kwanza kule Iteno, umeona hizi picha hapa, tuliendaga Dubai, tulipendeza. Anakwambia we yes.
Unamuonesha picha Instagram, umeona hapa. Kwa hiyo ukifika daraja la 5 unaenda Dubai, anakwambia we kweli shogangu. So this is iko hivyo, iko hivyo. Kwa hiyo tuna upungufu wa watu wengi ambao wanaweza kuwafundisha wanaume wakaelewa. Kwa hiyo tusiseme wanaume hawataki biashara, ila hatuna wafundishaji wengi wanaoweza kuweka mahesabu mezani mwanaume akaelewa. Nimekujibu? Sawa. Mwingine?